Idara ya misitu nchini imeanzisha harakati za kurejesha ekari 7,000 za msitu wa Mlima Elgon ambazo zimeharibiwa kupitia shughuli za kilimo na uchomaji makaa. Akizungumza mjini Kitale baada ya mkutano wa washikadau katika sehemu hiyo, naibu mhifadhi mkuu wa misitu Charity Munyasia amedokeza kwamba idara yake imeweka mikakati kuwaondoa wanaotekeleza kilimo katika ardhi ya misitu, mbali na kukomesha uchomaji makaa ambao amesema kwa kipindi kirefu umechangia uharibifu wa misitu.
In Trans Nzoia side tumekuwa na hiyo shinda ya wale wanaenda kupanda mahindi na kupalilia miti. Mahindi inamea na miti haimei. Hiyo ndiyo shinda moja tutatatua hapo, kwa sababu hata kama unapanda mahindi ili upate mahindi ukipalilia miti, lakini mahindi unafuna na miti haisongi, si hapo iko shinda hiyo. Hii mradi itatusaidia na tayari tumeanza mpangilio, tunaitatua hiyo ili tuhakikishe msitu yetu imerudi pale ilikuwa.
Tutaweka juhudi tena ambazo zinatozana kuhakikisha kwamba tumewasimamisha wale wote ambao wanachoma makaa na wale wafamizi pamoja na wale wanapasua mbao. So mimi ni kusema ya kwamba hatutaiachia KFS peke yake, tutafanya through the whole of society approach tuhakikishe ya kwamba tumerudisha misitu yetu kwa ile hali ya zamani.
Na tuko na hakika kwamba tukifanya kazi pamoja kwa hii miaka 5 ambayo inakuja, tutarejesha hadhi ya mlima Elgon ambaye ni kati ya water towers mbili ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama Trans Nzoia kuwa nazo, Mount Elgon na Cherangani Hills.
Wakenya wamehimizwa kuhifadhi mazingira.